Haleluya. Ndugu wafuatiliaji, wasikilizaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgal, naomba ni wasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ni siku ambayo Mungu ametupa kuianza, ambayo maombi yangu na matumaini yangu ni kwamba iwe ni siku ya kihistoria, iwe ni siku ya Mungu kufanya jambo jipya, iwe ni siku ya Mungu kuweka jambo la kumbukumbu au jambo la rekodi ambalo maisha yatalikumbuka na litaleta mguso hata kwa watu wengine. Mungu aweze kuachilia neema ambayo itafanya alama na mabadiliko makubwa kwenye maisha yetu. Na mimi naomba asubuhi ya leo twende moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo litatuongoza kwa siku ya leo kutoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Nitasoma kutokea mstari wa 26 mpaka ule wa 38. Biblia inasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Nataka nizungumze jambo linaloitwa salamu zako kutoka kwa Mungu. Salamu zako za asubuhi ya leo kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine tunapoanza siku kama leo mpya kama hivi, moja ya mambo ambayo tunayatarajia tutakapoamka na kukutana na watu ni salamu. Ama tusalimie watu au tusalimiwe na watu.
Kila kunapokucha ni jambo limezoeleka na linatarajiwa kwamba kukicha, tukiamka tutasalimia watu au tutasalimiwa na watu. Hata leo wengine wameshaanza kusalimiana tayari muda huu, na wengine bado watakutana watu watasalimiana. Kila siku inapoanza ni jambo linalotarajiwa, watu wakishaamka wakaanza kukutana. Lakini si jambo mara nyingine tunalitarajia kwamba tunaweza kusalimia Mungu au tunaweza kusalimiwa na Mungu. Si jambo mara nyingi tunakuwa nalo mioyoni mwetu na katika matarajio yetu kwamba twaweza ama sisi kumsalimia Mungu au Mungu kutusalimia sisi. Na sisi si peke yetu, hata waliotangulia kabla yetu si jambo walikuwa naweza kulitarajia. Kuna mtu mmoja tu nimewahi kuona ameandika kitabu kinaitwa Salamu Roho Mtakatifu, yaani kwamba kila tukiamka ni muhimu kumsalimu Roho Mtakatifu. Anaitwa Mchungaji Benny Hinn. Vinginevyo watu hawatarajii kwamba kuna kusalimiana na Mungu asubuhi kunapokucha. Wengi wetu tunafanya maombi, tunamshukuru Mungu, lakini wakati mwingine hatujui kwamba hiyo nayo yaweza kuwa salamu kwa Mungu anayotarajia kwa kila mwamini au kwa kila kiumbe chake, kwamba kukicha amke halafu amsalimu ya Mungu. Lakini wakati mwingine inakuwa ni zamu au ni nafasi ya Mungu kusalimia watoto wake. Mungu husalimia. Sasa hapa tunaona jambo linatokea, Mungu anasalimia mtu na mtu anashtuka, hii salamu ni ya namna gani? Kwa sababu si jambo linalotarajiwa kusalimia. Na mimi nataka niseme kwamba ujumbe wa leo ndio salamu zako kutoka kwa Mungu, na salamu zinazotoka kwa Mungu zinakuja na kifurushi package ambacho kinaleta muujiza wako. Mungu hasalimii bure kwa maneno matupu kama nyakati zingine sisi tulivyosalimiana kwa maneno matupu. Mungu akisalimia, ndani ya salamu zake kumejaa miujiza, kumejaa majibu, kumejaa mambo makubwa ya maisha ambayo wakati mwingine haikuwa taraja, hayakuwa ni mambo tungetarajia angetokea kwa muda mfupi na kwa haraka na kwa namna hiyo, lakini kwa sababu ni package inayokuja ndani ya salamu za Mungu, Mungu anaposalimia mtu, maisha ya mtu hayabaki na historia ile ile baada ya kupokea salamu za Mungu. Kwa ujumbe wa asubuhi ya leo, na hakika hawachi mtu kama alivyokuwa. Biblia inasema ilikuwa ni asubuhi, pengine japokuwa rekodi ziyataja saa, lakini zilikuwa ni nyakati ambazo huyu mtu amekutana mtu hawajawahi kuonana. Yawezekana ilikuwa ni asubuhi kama sasa hivi kulivyo. Malaika akamtokea Mariamu, Mariamu ambaye alikuwa ameamka kama siku zote, ili kuendelea shughuli zake kama siku zote, ili akutana watu wamsalimie kwa salamu za kawaida, salamu za habari za asubuhi, au yeye asalimie watu kama kawaida. Wengine waambie shikamoo, wengine waambie habari za asubuhi, wengine waambie mmeamkaje. Lakini siku hii ikawa si siku ya kawaida kwake. Akashangaa, anakutana mtu anatoa salamu hakuwahi kukutana nazo, na hajawahi kutokea mtu mwingine akasalimia kwa namna hii. Katika kumbukumbu za kukumbuka kwake, labda kama alikumbuka mara moja ambapo malaika Alimtokea kijana mmoja alikuwa anaitwa Gideoni zamani sana, alikuwa akipepeta ngano kuzificha machoni pa Midiani. Mungu akamwambia, malaika akamtokea akamsalimia kwa salamu inayoitwa Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa, ambayo naye alishangaa, unanihitaji shujaa na matukio haya ambayo yanatutokea mimi na jamaa zangu. Zamu hii malaika anamtokea Mariamu, anamsalimia, anamwambia salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akafadhaika, si kwa sababu nyingine, ila kwa sababu kwanza amesalimiwa salamu hajawahi kukutana nayo, wala haiko kwenye lugha ya kawaida. Naomba leo ukutane salamu ya ujumbe unaotoka katika saa au katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, ambao si mahubiri ya kawaida, si mafundisho uliozoea kusikia kawaida. Ni ujumbe wenye majibu, ni ujumbe wenye kubadilisha historia, ni salamu yenye kukugeuza na kukufanya kuwa mtu mwingine. Ni salamu inaweza kuleta maisha ya kutoka utukufu moja kwenda utukufu mwingine. Salamu ambayo husalimiwi na mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe anakusalimia kwa salamu ya ajabu hujawahi kusikia. Maandiko yanasema Mariamu akafadhaika. Hakuna jambo kama hili lisilo la kawaida kwamba mtu anasalimiwa badala ya kufurahi anafadhaika. Watu hufadhaika wasiposalimiwa. Nimeshakutana watu wengi waliojaa fadhaa kwa sababu, si kwa sababu wamesalimiwa, bali kwa sababu hawakusalimiwa. Watu hufadhaika kwa sababu hawakusalimiwa. Walitarajia wasalimiwe, lakini hawakusalimiwa. Watu waliotarajia kuwasalimia hawakuwasalimia. Watu wanafadhaika kwa sababu hiyo. Watu hawafadhaiki kwa kawaida kwa sababu wamesalimiwa, wanafadhaika kwa sababu hawakusalimiwa. Zamu hii Mariamu anafadhaika si kwa sababu amekutana na mtu hakumsalimia, amekutana na mtu amemsalimia, salamu ikamfadhaisha. Salamu gani? Salamu ya namna gani? Mungu akamwambia usifadhaike, hii salamu ni maalum. Salamu ya leo ni maalum. Hii ni life changing greetings. Ni salamu ambazo ukishazipokea maisha yako hayabaki kama ilivyokuwa. Ni salamu ambayo ukiipokea siku yako haiwi kama matarajio yako, inakwenda zaidi ya matarajio. Ni salamu ukishaisikia ni unabii, haishii kuwa salamu, inakuwa ni unabii. Tena si unabii wa miaka mingi, ni utimilivu wa unabii. Hata nabii ulizowahi kupokea zamani zikawa hazijatimia. Hii salamu ni salamu inayozileta ahadi za Mungu za miaka mingi kutimia kwako na wewe kufanyika kwa sababu ya watu wa Mungu kukutana Mungu na kupokea ahadi za Mungu. Ni salamu ambayo inaumba kitu ambacho hakihitaji dalili ili kwamba kiumbike. Kinaumbika kwa sababu neno la Mungu limekiumba na tamko la kimungu limekiumba. Ni salamu ambayo inafanya jina lako litajwe katika mataifa, jina lako liende katika kiwango ambacho wasiokujua watakuulizia na watakufahamu, watakutafuta. Ni salamu takazofanya jina lako livume, jina lako lienee, jina lako litajwe kwa sababu ya wema wa Bwana aliyokutendea. Ni salamu inayokuingiza katika utukufu zaidi ya uliokuwa unatembea nao. Ni salamu inayokupa heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Jina la Yesu libarikiwe. Ni salamu isiyo ya kawaida. Mariamu akaambiwa, salamu hii umetumiwa na Mungu. Mungu pamoja nawe ameamua kukufanya kuwa mtu aliyepata neema kuliko wengine wote, na utazaa kitu ambacho utazaa mwana aliyetabiriwa kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya ulimwengu wote miaka mingi iliyopita. Ni wewe utakayemzaa, maana umepewa neema.
Tazaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu utazaliwa kwako. Ndio maana ya salamu hii. Wokovu utatokea tumboni mwako. Ndio maana ya salamu hii. Baraka za dunia nzima zitarudi, zitatokea tumboni mwako. Ndio maana ya salamu hii. Yeye atakayeketi katika kiti cha enzi cha Daudi ambacho kilianguka tangu mapinduzi ya Nebukadreza wa Babeli yalipotokea katika Yuda, kiti cha enzi cha Daudi kitainuliwa tena kupitia salamu hii. Salamu hii itarudisha Israeli ufalme, itafanya ufalme usio na mwisho utokee katika Israeli na katika nyumba ya Yakobo. Salamu hii ni salamu ambayo inaleta matumaini katika dunia iliyokosa matumaini. Ni salamu ambayo italeta uzima mahali palipokuwa na mauti, italeta baraka mahali palipokuwa na laana, italeta uponyaji mahali palipokuwa na magonjwa, italeta heshima mahali palipokuwa na aibu. Ni salamu hii ambayo umeletewa asubuhi ya leo kutoka kwa Mungu. Akauliza itakuwaje? Akaambiwa itakuwa si kama ulivyoona, si kama unavyoyaona mambo, ni kama Mungu, itakuwa kama Mungu alivyosema. Mambo hayatokei kama unavyoona, yanatokea kama Mungu alivyosema. Muujiza haufanyiki sawasawa na unavyoona wewe. Muujiza unafanyika sawasawa na alivyoutamka Mungu. Neema haitokei kama unavyoona wewe, inatokea kama Mungu alivyoitamka. Ushindi hautokei kama unavyoona wewe, ushindi unatokea kama alivyotamka Mungu. Mambo mazuri na makubwa hayatokei kama unavyoona, yanatokea kama Mungu alivyotamka. Kuna watu wanajiona vinginevyo na Mungu anatamka vinginevyo juu yao. Haitakuwa kama unavyojiona, itakuwa kama Mungu alivyotamka. Kama unajiona chini, hautakuwa chini kama unavyojiona, utakuwa juu kama Mungu alivyotamka. Kama huna chochote, hautakuwa huna chochote kwa sababu ya unavyoona wewe. Utabarikiwa kama Mungu alivyotamka. Utapona si kwa kiwango cha maumivu unayosikia, utapona kwa kiwango cha neno alilotamka Mungu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Pokea salamu hizi na zigeuze maisha yako, zikupe muujiza, zikujenge upya mahali matukio na dunia ilikubomoa, mahali maneno ya watu yalikubomoa. Pokea salamu hizi zikujenge upya mahali umepata hasara, mahali umepoteza. Pokea salamu hizi zikurejeshe yaliyopotea katika jina la Yesu Kristo. Mahali umeaibika, pokea salamu hizi zikupe heshima katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, najua kwamba umependa kubariki watu wako, na wote ambao wamekuwa wakisikia ujumbe huu wamebarikiwa, wameponywa, wamejengwa, wametengenezwa, wameinuliwa, wamepewa furaha badala ya aibu, kwa sababu imekupendeza Baba. Nami nakusihi asubuhi ya leo, kila mmoja anapotoka akutane na udhihirisho wa muujiza wa matendo makuu kama ulivyosema, sio kama mfanano wa mazingira yake na mapito yako. Mambo yawe kama ulivyosema, wala si kama yeye anavyoyaona. Katika jina la Yesu, naomba neema hii itembee na kila mmoja asikie ujumbe wa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen, tukimaanisha kupokea. Amina.